Unapotaka kuanzisha biashara ya duka la vipodozi, kuna mambo muhimu inabidi utekeleze ili ufanikiwe kuwa na biashara ambayo ni endelevu. Video hii nitaeleza mambo 13 ya kutafakari wakati wa kuanzisha biashara ya duka la vipodozi. Na kuomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo 13 ya kutekeleza unapotaka kuanzisha biashara ya duka la vipodozi. Namba 1 ni kuchagua lengo la kuanzisha biashara ya duka la vipodozi. Kutokuwa na lengo la biashara kunasababisha kukosekana kwa hamasa ya kupata mafanikio. Kwa hiyo unatakiwa uwe na lengo kuu ambalo ni sahihi litakalokupa hamasa ya kufanikiwa katika biashara ya duka la vipodozi. Namba 2, chagua sehemu ya kuanzisha duka la vipodozi. Kupata wateja wengi ni muhimu. Ni muhimu kuanzisha biashara ya duka la vipodozi kwenye vituo kama vile vya mabasi, karibu na hospitali, karibu na masoko au karibu na taasisi za serikali ambazo zinatoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Namba 3, uweke mazingira mazuri na masafi ya kufanya biashara. Kuepuka misukosuko ambayo unaweza ukapata kutoka kwenye taasisi za afya au zile zinazohusika na usimamizi wa biashara kwa ujumla. Weka sehemu yako ya biashara katika mazingira mazuri ya usafi. 4, fanya uchaguzi wa aina ya huduma utakaowapa wateja. Ni vizuri ufanye uchaguzi wa aina ya huduma ambazo utakuwa unawapa wateja wa biashara ya vipodozi. 5, toa huduma za duka la vipodozi kwa njia ya mitandao ya jamii ya kompyuta. Unaweza kufanya biashara nzuri ya vipodozi kupitia mitandao ya internet. Unaweza kutumia mitandao kama vile ya Facebook, Instagram na X ambao zamani ulikuwa unaitwa Twitter. 6, weka mfumo mzuri wa kusimamia biashara ya vipodozi. Ili kufikia malengo ya biashara ya duka la vipodozi, unatakiwa uweke mfumo ambao utachangia ufanisi wa kufikia hayo malengo uliojipangia ya duka la vipodozi. 7 ni uchaguzi wa wafanyakazi. Mafanikio ya duka la vipodozi kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao utakuwa umewaajiri. Ni muhimu waajiri wafanyakazi ambao wana elimu nzuri, lakini pia wana uzoefu mkubwa katika kufanya biashara ya vipodozi. 8 ni uchaguzi wa fanicha za duka la vipodozi. Nunua fanicha nzuri za duka la vipodozi ambazo zitakuwa na mvuto kwa wateja. 9, chagua vifaa vya duka ili kuongeza ufanisi. Fanya uchaguzi wa vifaa ambavyo vitaongeza ufanisi katika utendaji kazi wa duka la vipodozi. 10, tengeneza bajeti ya duka la vipodozi. Tengeneza bajeti ambayo itakuwa na makisio ya mapato, matumizi na faida ya biashara ya vipodozi. 11, fanya makisio ya mtaji wa biashara ya vipodozi. Fahamu makisio au fanya makisio ya kiasi cha mtaji kinachohitajika kuanzisha biashara ya duka la vipodozi. Vile vile ni muhimu kufahamu wapi utapata mtaji wa kuanzisha biashara ya duka la vipodozi. 12, anzisha utaratibu wa kuweka hesabu za biashara. Ni vizuri uweke utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara ya duka la vipodozi. Hesabu za biashara zitakusaidia kufahamu kama biashara inapata faida au hasara. 13 ni matangazo ya biashara ya duka la vipodozi. Kama unatarajia kuanzisha biashara ya duka la vipodozi, ni muhimu kuitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Unaweza kutumia mabango, Na matangazo kwenye mitandao ya jamii ya kompyuta na hata redio au television. Tumefika mwisho wa video yetu inayoelezea jinsi ya kuanzisha biashara ya duka la vipodozi. Na kuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.